Na kusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bado tunaendelea kupokea salamu za rambirambi kutoka sehemu tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania kuhusiana na kifo cha Baba Askofu Chediel Elinaza Sendoro kilichotokea usiku wa kuamkia tarehe 10 kwa ajali ya gari. Mapema hii leo Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa masikitiko makubwa ameandika katika ukurasa wake wa Twitter na ametoa salamu zake hizo za rambirambi. Ninanukuu kama alivyoandika: nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Baba Askofu Chediel Elinaza Sendoro, askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mwanga. Natoa pole kwa mkuu wa KKKT Baba Askofu Daktari Alexi Malasusa, maaskofu wote, waumini, familia, ndugu, jamaa na marafiki. Na waombea faraja kwa neno kutoka katika Biblia Takatifu, kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 14. Maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen. Na hivyo ndivyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyotoa salamu zake za rambirambi kwa majonzi mazito kabisa, kwani ni msiba mkubwa, msiba unaogusa wana dayosisi ya Mwanga, wana familia, pia taifa kwa ujumla, pamoja na watu wote duniani. Kila mtu ana majonzi. Tuzidi kumwombea baba yetu Askofu Chediel Elinaza Sendoro. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen. Bado tutaendelea kukupa update zote, kile kinachoendelea hususani katika siku hizi ambazo tunasubiria kumpumzisha baba yetu mpendwa Baba Askofu Chediel Elinaza Sendoro. Endelea kuwa karibu na Mwanga Lutheran TV, tutakujuza mwanzo hadi mwisho.